Birthday ya Kajala ilikuwa noma sana, yani kwa ambao walikuwa wanafuatilia kwenye mwezi fulani hivi wa Julai walikuwa wanaelewa, yani ilikuwa ni birthday fulani hivi ambayo ili trend kinoma noma, kuanzia picha ambazo alikuwa anazipiga Kajala, namna ambavyo alisherehekea ile party yake ilikuwa ni ya kitofauti sana. That's why inaingia kwenye listi ya birthday ambazo zimefanya poa sana kwenye huu mwaka wa 2023 kwa mastaa upande wa wanawake. Yani birthday ya Kajala ilikuwa noma sana, stories zilikuwa nyingi, namna ambavyo alipiga picha, alivyokuwa anaonekana, lakini pia kwenye ile party vitu vingi sana vilitokea. And of course nilipenda namna ambavyo Kajala aliamua kujiachia kwenye swala zima la fashion, yani muonekano wake ukiangalia mapicha ambayo aliyapiga, yani sio huyu Kajala ambaye tumezoea kumuona, yani ndio stories zilianzia hapa, namna ambavyo alijiachia kwenye picha zake. Lakini all in all ilikuwa ni birthday fulani hivi noma kabisa, birthday ambayo ilipendwa na watu wengi, birthday ambayo Kajala mwenyewe alienjoy kuisherehekea. Na ukiniambia sasa hivi nikutajie top 5 ya birthday ambazo zilikuwa noma na zilitrend kinoma noma, yani zilikiki hapa Bongo, siwezi acha kuitaja hii birthday. Ni birthday ambayo naikubali na naipenda sana, birthday ambayo imepita, si ndio? Yani Kajala kuna namna aliamua kufanya. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kuitazama birthday ya bidada Feifei Fahyvanny. Birthday yake bwana ilikuwa kwenye mwezi fulani hivi wa Julai, mwezi ambao birthday ya Paula, pia Paula tutamwangalia hapa, Kajala na birthday ya Fahyvanny pia, yani mwezi ambao ulikuwa na birthday za mastaa wengi sana na ulikuwa mwezi wa birthday kutrend, si ndio? So yeye alianza kwa kupiga picha kali sana, na ni birthday ambayo bwana, kwanza tunafahamu before tujaendelea, huyu Fahyvanny ni moja kati ya star ambaye anazingatia sana swala la muonekano, masuala ya fashion, mitindo, ndio vitu vyake hivyo, si ndio? So yeye alizingatia sana kwenye hiko kitu, yani alitendea haki fani yake. So alipiga picha nyingi kali sana na baadaye alikuja kukodi mpaka yacht, yani kwa ajili ya muonekano wa birthday yake, kuipendezesha tu birthday yake, wiki ya birthday yake ionekane vizuri kabisa. Ilikuwa ni Julai fulani hivi ya moto kinoma noma, na kuna wananzengo pia ambao walizungumza, alikodi boti kwa ajili ya kumlipiza Paula baada ya kuona Paula wamekodi yachi, lakini Mario akaenjoy na vitu kama hivyo. So watu wanasema, wananzengo, kwa mujibu wa wananzengo ambao alikuwa anafunguka kwamba na yeye alikodi na akaenjoy peke yake, yani alikuwa peke yake kwenye boti kubwa kabisa ambayo unaiona hapo, na alikodi kwa ajili ya kupigia picha tu, yani ilikuwa ni noma sana, si ndio? And of course alipendeza na muonekano wake ulikuwa ni noma sana. Hiki ni kitu ambacho siwezi acha kukizungumzia na nitakizungumzia pia. Birthday ya Fahyvanny ilikuwa ni noma, ilikuwa ni noma kabisa. Yani ukiniambia nitaje top 10 ya birthday ambazo zimefanya poa na zimefanya vizuri kabisa, siwezi acha kuitaja birthday ya Fahyvanny. Ilikuwa too hot, yani mavazi ambayo aliyavaa, it's all about draping, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala ndo ambaye tunamtazama hapa bwana, list yake imeingia pia bwana. Birthday yake ilikuwa ni Julai 11, si ndio? Birthday fulani hivyo ambayo ilikuwa ni noma sana, yani kuna namna ilisherekewa vizuri sana mpaka kwenye yachi na vitu kama hivyo. Unaweza ukaona kuna video ambayo aliweka, of course najaribu kuitafuta hapa ni kuoneshe namna ambavyo walisherekea kwenye yachi na mamake. Wasanii kibao walifika kwa ajili ya hiyo birthday yake. I think alifuta kwa sioni hapa nikiscroll kwenye page yake ya Instagram hiyo birthday. Yani ilikuwa ni noma sana, nakwambia ilikuwa ni noma, na kwa sababu niliiona, nilishuhudia kitu ambacho kilitokea hapo kwenye hiyo birthday yake. Ilikuwa ni yacht. Yani vitu vilikuwa ni noma sana, si ndio? Na hivi ndivyo ambavyo alisherehekea, kuweka picha za kitambo akiwa na mama yake. Ilikuwa ni noma sana, yani ilikuwa too hot birthday yake. Ilikuwa ni birthday fulani hivi ya kizazi, haina mambo mengi sana, lakini ilikuwa ya moto sana, naweza nikasema hivyo, si ndio? Na watu wengi waliipenda hii birthday, namna ambavyo ilikuwa ya moto na namna ambavyo muonekano wake ulikuwa, si ndio? Wewe pia kama unaikumbuka.
Wewe pia kama unaikumbuka birthday ya Paula Kajala ilikuwa vipi, unaweza kuniandikia kwenye sehemu comment hapo ukaniambia unachukuliaje muonekano wake na namna ambavyo birthday ilikuwa. Lakini mimi nasema ukiniambia nitaje top 7 birthday kali ambazo zimefanyika kwenye huu mwaka, siwezi acha kuitaja birthday ya Paula Kajala, ilikuwa ya moto sana, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu. Wema Sepetunga ameingia kwenye hii list pia, na birthday yake ilikuwa ya moto pia. And of course bwana, yeye alipiga tu mapicha, na moja kati ya kitu ambacho kilitrendi sana kwenye birthday yake ni namna ambavyo alisherekea, then mamake akamsema Whozu. Hopefully unakumbuka kile kitu ambacho kilipelekea design fulani hivi kama watu walinuniana hivi, makasiriko ya Whozu kwa Wema mpaka wakaja kupatana, yani ilikuwa ni noma sana, si ndio? Hopefully unakumbuka hiyo situation namna ambavyo ilitokea na mpaka vitu vikawa vingi sana, yani mpaka kuja kusuluhisha ile situation ilichukua muda sana, si ndio? Hopefully unakumbuka. Na moja kati ya kitu ambacho nilikipenda namna ambavyo aliandaa birthday yake na kualika watu, walifika watu wengi sana kwenye birthday yake. Unajua huyu ni Tanzanian sweetheart, si ndio? So iko kitu bwana, mimi nilikienjoy pia. Wewe kama unavyoona hapo namna ambavyo ilikuwa. So unaweza kuniandikia pia kwenye sehemu ya comment ni kitu gani ambacho nakikumbuka na nilikienjoy pia kwenye birthday ya Wema Sepetu. Tukaendelea mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama birthday ya Hamisa Mobetto. And of course birthday yake ni ya moto kabisa, yani ni ya jana tu na leo hapo anaisherekea. Na kwa nini nimeingiza kwenye hii listi? Namna ambavyo ameanza kwa kuweka picha zake, yani yeye ametease birthday yake. Nimependa sana namna ambavyo amefanya huyu bidada bwana, waga anatukalisha sana akiamua vitu vyake, si ndio? Wewe pia ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye birthday ya Hamisa Mobetto ambayo ameifanya? Unaweza ukaniandikia kwenye sehemu ya comment, cause birthday yake ilikuwa ya moto sana na ilikuwa hot kinoma noma, na bado ipo kwenye trending namna ambavyo anaisherekea, si ndio? Na hapa ambaye anatufungia hii listi siku ya leo ni Jacqueline Wolper. Yeye pia birthday yake imezua gumzo kubwa sana, na ni birthday ya kwanza kwa mastaa kuiona mawifi wakitoa zawadi, yani amepewa iPhone 15 pamoja na zawadi ya pesa. So ni birthday ambayo imenivutia. Nimeona pia ikikaa kwenye hii list sio mbaya, cause kuna tukio fulani hivi ambalo limetokea, lakini ukizungumzia muonekano namna ambavyo alipiga hii picha yake ilikuwa ni noma sana, ilinivutia namna ambavyo aliuseti muonekano wake Jacqueline Wolper, si ndio? So katika hizo birthday ambazo nimekuorodheshea hapo, birthday ya Paula, Hamisa Mobetto, Kajala, Wema Sepetu, Fahyvanny pamoja na Wolper, ni birthday ipi ambayo unaiona ilikuwa bora zaidi kwako kufanyika kwenye huu mwaka wa 2023? Na mwezi bado hatujaukata, so inawezekana tukashuhudia birthday kutoka kwa star yote na ikatrend kinoma noma. Let me know on comment section, unaweza kuniandikia hapo umeenjoy kitu gani kwenye hizo birthday. Unaweza kuniandikia hapo, make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.